Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru kwa namna pekee, napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea katika maisha yangu, na pia napenda kumshukuru mchungaji pamoja na mama kwa maombi yao. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kunibadilishia jina na mimi naitwa mama.
Unafanyaje? Unamshukuru Mungu amekubadilishia jina na unaitwa nani?
Mama.
Na yeye anaitwa mama sasa. Si inapendeza eh? Usichana umemtoka sasa. Lakini yeye bado ni msichana. Mpaka akiongeza kitoto cha pili ndio tunasema huyu ni nani? Maana sheria ya Wachaga zamani, kwa mfano kijana wako ameoa binti, akizaa mtoto wa kwanza bado ni binti pia, lakini akifika mtoto wa pili sasa anaambiwa sasa maviga hayo na kila kitu hicho, uende zako ukampikie bwana yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na kitoto kimoja bado hujawa mama, ni kamsichana tu ambako anatarajia kuwa nani? Hata kama una umri mkubwa, una mtoto mmoja bado, wengine wanasema hajalea bado, amejilea. Ukiwa na mtoto mmoja maana yake unajilea, lakini ukiwa na watoto wawili unagawana kulea sasa, mara huku mara huku mara huku, hapo ndio unaitwa nani? Mama. Ukiwa na watoto sita ndio umekamilisha yale mambo ya pale Adam na Hawa. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Hebu tumsikie mtoto. Ametuletea mama mkwe. Embekaji. Limbekaji. Limbekaji. Huyu ni Mchaga, limbekaji. Aliuliza hivyo. Dada yake anacheka mpaka amepatwa na machozi. Njoo basi mke wako mpaka anacheka. Bwana asifiwe. Unajua mara nyingi mnapoona naomba hapa kwa sababu umezoea kuja kila siku, unaona kawaida. Na watu wengi mtabaki nyuma kwa sababu ya mazoea. Kwa sababu unafika hemani, badala ya kumhofu Mungu unasema si kila siku tu, si kila siku tu. Kama ni kila siku, ungekuta tunakuja hapa leo tunasoma Marko 5:5. Kesho kutwa Marko 5:5. Kesho kutwa Marko 6:6. Tunaenda hivyo hivyo, hiyo ndio mazoea. Ndio maana leo ulipokuja ulitegemea vitu vya shangwe. Wewe umefurahi mama
Nafurahi sana mchungaji.
sasa hivi na unaitwa mama. Sawa.
Pia napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi. Wakati nilivyoenda hospitalini nilipitia changamoto nyingi, lakini baba hakuniacha. Alikuwa pamoja na mimi akiniombea. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako baba na mama. Mungu awabariki sana.
Jamaa, piga makofi. Njoo mdada mrefu. Piga basi hapo. Pokea mtoto.
Nina siri naye, Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani,
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako hapo ulipo. Nyosheni binti yangu. Njoo mama. Sasa unajua unafanyaje? Unakaa tu.